Tumeanza kuona viashiria vya rushwa, viashiria vya uvunjifu wa maadili katika utumishi wa umma, hasa katika fedha hizi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za 1.3 trillion kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali, hasa madarasa na maeneo mengine, vituo vya afya na zahanati na kadhalika. Sasa niwaombe TAKUKURU muweze kufuatilia kwa karibu zaidi na kuwa wakali maeneo yote ambayo viashiria hivi vimejitokeza. Kumeanza kutokea tabia ambayo tunaiona viongozi mbalimbali wa wilaya, wa mikoa wakiizungumza na kukemea, lakini maeneo mengine viongozi hawa hawa wakihusika katika kuhakikisha wao ndio wanakuwa suppliers, kuhakikisha wao ndio wanatafuta tofali zipatikane wapi, nondo inapatikana wapi. Sasa hapa tunaondoa dhana nzima ya utawala bora. Kuna maeneo ambayo tumejionea tofali zinatolewa zaidi ya kilomita 150, zinaongeza gharama kubwa. Kuna maeneo ambapo tofali huenda ni shilingi 1200 bei ya kawaida, lakini mtu mmoja aidha ni mtu wa procurement ama mkurugenzi ama nani, wanaamua kwenda kuchukua tofali sehemu ambapo ni shilingi 1700. Tayari hapo inaonyesha namna gani hatukumsikia rais wetu siku ambapo alikuwa amezitoa fedha hizi. Wengine tayari wanakaribia kumaliza ujenzi wa madarasa, lakini kuna maeneo bado wako kwenye msingi. Ukiangalia sababu ya kwa nini bado wako kwenye msingi ni viongozi walikuwa wanavutana, nani apate nini kutoka wapi, nani ambaye anamleta mzabuni wa tofali, mzabuni wa simenti. Nimeona mkoa wa Mara kule kuna eneo moja ambalo mzabuni huyo huyo ndio supplier wa simenti, supplier wa nondo, mjenzi na kadhalika. Sasa hapo checks and balances zinakuwa hazipo. Niwaombe sana TAKUKURU muweze kusimamia vizuri hili kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika kama ambavyo imekusudiwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Fedha zilizotolewa hivi punde na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, trillions za pesa zimepelekwa katika maeneo tofauti tofauti. Sasa ni jukumu letu sisi pia TAKUKURU kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha fedha hizi zinafanya kazi ambayo imekusudiwa na thamani ya fedha inaonekana.